Asante sana. Habari za leo. Mimi naitwa Abdul Malik Anania, maarufu kama Anania Junior, ni mtangazaji kutoka ST Bongo kupitia Star Times. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi, katika kufikisha siku hii ya leo, siku muhimu, siku ambayo tulipanga na tulidhamiria kurudisha tabasamu kwa watoto wetu. Lakini pia kwa nafasi ya kipekee sana ni washukuru taasisi ya Nasoma na Tanzania kwa kuweza kuungana pamoja na mimi kwenye hili. Kwa hakika kakaangu Ahmed hapa ni mtu rahimu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe zaidi kwa kile ambacho alichokitoa katika siku hii ya leo. Na lengo kubwa sio kutaka kuonyesha kwenye media ama vile, lakini lengo ni katika kuwa impress pia Watanzania wengine ambao nao wana uwezo watoe chochote kile ambacho walichonao, kwa sababu sadaka si lazima una milioni 200, 300. Unajua mimi wakati nakuwa nimekuwa mtoto ambaye sikuwa na wazazi pia, kwa unajua zile changamoto za hapa na pale ambazo watoto wanakuwa wanazopitia. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa mkubwa na nipo naendelea kupambania ndoto zangu, na naamini hata hawa pia watoto wetu nao pia wana ndoto zao. Kwa hiyo ndoto hizo tunatakiwa tuzitengeneze mimi na wewe na Watanzania wengine, kama ambavyo Nasoma na Tanzania ambavyo wao wamefanya kwa uwezo wao, alhamdulillah, Mungu awalipe zaidi. Na kwa hakika imekuwa ni siku nzuri sana, kwa sababu Nasoma Tanzania ni moja kati ya watu ambao Watanzania wazalendo wamekuwa wakijitoa katika kila jambo katika nchi hii. Lakini tumeona pia tusio upande tu wa serikali, lakini pia hata katika upande huu wa jamii nao wamekuwa wako vizuri sana, alhamdulillah, mashallah. Mungu awazidishie zaidi. Na kwa hakika ni waombe tu Watanzania wengine wao pia waweze kuendelea kujitoa katika kipindi kama hiki, lakini pia watoto hawa sio tu kipindi kama hiki, wapo kila siku. Na nitazungumza baadaye na kakaangu Ahmed, ikiwezekana basi kila baada ya muda fulani sisi tuwe tunaendelea kufanya hii program, kwa sababu naamini kuna watoto wetu wengi sana ambao wanahitaji kufarijiwa, wanahitaji kuwa karibu. Na nadhani kwa watu ambao tayari ambao wamepita katika maisha kama mimi ya kuondokewa na wazazi, wanajua ile changamoto na struggles ambazo watoto wanakuwa wanazipata pale ambapo wakiwa wadogo. Na hii ndio sababu kubwa kabisa ambayo sisi tumeamua kuifanya leo hii, kuungana na watoto hawa katika kituo hiki cha Mayunga Center hapa Kinondoni, Dar es Salaam, kwa ajili ya kurudisha tabasamu angalau kidogo. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wetu tumeweza kutoa na tumeweza kufanya watoto hawa wameweza kufurahi kama mnavyoona, mashallah. Lakini labda zaidi kakaangu Ahmed hapa azungumze. Bro, asante sana, Mungu akubariki.
Tuko pamoja sana. Asante, mimi naitwa Ahmed Salum, natokea taasisi Anasimama na Tanzania. Lengo letu kubwa hapa leo ni kurudisha tabasamu kwa watoto wetu. Mwenyezi Mungu aliumba dunia, dunia yetu ni nzuri sana. Haya mambo yanayotokea ni changamoto za kibinadamu. Sisi ni wajibu wetu kuifanya dunia iendelee kuwa na tabasamu, kuwafanya watoto wetu waendelee kuwa na tabasamu. Sisi kwa umoja wetu, mimi, wewe unayenitazama, ili jukumu la kwetu sisi. Kila mmoja, hawa watoto hawakupenda kuishi katika haya mazingira. Imetokea ni changamoto za kibinadamu, ni jukumu letu kuwapa tabasamu, ni jukumu letu kuwarudishia tabasamu, ni jukumu letu kutimiza mahitaji kama unavyotimiza mahitaji ya mtoto wako huko nyumbani. Hao watoto wako kwa ajili yetu, sisi kwa pamoja inabidi tuungane. Mfano mzuri rais wetu ametuonyesha katika sikukuu hizi za Christmas, amewasaidia watoto nchi nzima. Hii ni mfano mzuri kwamba yeye ameguswa na sisi wote tunatakiwa tuchukue mfano kwake, tuguswe na hawa watoto. Na namshukuru pia ndugu yangu Anania, ni mtu ambaye mpambanaji, ameguswa na hili akanishirikisha na tukalifanya, na namwahidi kwamba tutaendelea kulifanya sisi kama taasisi, tutalifanya leo, tutalifanya kesho, kwa sababu ni moja ya majukumu yetu, pia ni moja ya ubinadamu tunaofanya katika nchi yetu.
Naitwa Zainabu Bakari Maunga. Hapa mimi leo nimefurahi sana, kufurahi na kufurahi, nimefurahi imekuja Simama na Tanzania, faraja kubwa sana. Nilikuwa niko peke yangu, kumbe siko peke yangu kulea watoto hawa. Najua Tanzania imeamua kuwalea watoto hawa. Kwa hiyo nasema leo natoa shukrani, kwani Simama na Tanzania na wao waone nini wanachofanya vijana hawa. Wanatembelea kila mahali, kila mikoa kuangalia watoto yatima na watoto ambao walikuwa na mazingira magumu. Kwa hiyo naomba sana na nyinyi mliokuwa wenye uwezo, Wenye vipato, wenye yani hata mwenye rais uangalie hapa Maunga Center imekuja Simama na Tanzania, basi uzidi kuwapa moyo watoto wake na watoto wako, uzidi kuwapa moyo na kuwapa uwezo ili wazidi kufanya kuendeleza Simama na Tanzania. Mimi leo nimefurahi sana na Maunga Center mzima imefurahi ujio huu. Ila sisi tuna changamoto ya eneo la kuweza kuwajengea watoto. Nimeanza kupata sehemu moja inaitwa nani Kibamba. Kwa hiyo sijaanza kujenga. Kwa hiyo naomba Simama Tanzania, naomba mnisaidie sana sana. Hapa watoto niwe nao na pengine niwapunguzie. Kwa hiyo nasema karibuni sana. Zaidi hapo sina, yangu furaha tu, ila naombea dua rais wetu aendelee vizuri, hakuna anachokipunguza hata kidogo kibaya. Binadamu akifanya kazi, kuna wengine lipyoto anasema oh, hana lolote analofanya, lakini tunaliona. Kwa sababu tuna imani anafanya lenye maana. Maji analeta, watoto anawalea, wazee anawalea, na sisi wengine anatutembelea kama hivi kwa watuma Simama na Tanzania. Jukumu lake yeye. Kwa hiyo naomba sana rais wetu Mungu amjalie awe mzima, amani, kipato, huko atakokwenda apite vizuri kabisa. Sina zaidi ya kusema. Zainabu nimefurahi na kituo chote. Asanteni, alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.